Imekuwa ni nafuu kwa Wakenya wengi ambao hawajasajili laini zao za simu baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini kuongeza muda wa zoezi hilo kwa miezi 6 zaidi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Ezra Chiloba amesema hatua hiyo imeafikiwa ili kuwapa nafasi maelfu ya Wakenya wanaomiliki laini za mawasiliano kushiriki zoezi hilo 100%. Mamlaka hiyo aidha imeonya wale watakaopuuza agizo hilo kufikia Oktoba tarehe 6 kwamba watapigwa faini.
Mi huwa busy, nafanya na hoteli. So mi huingia saa 1 na natoka mara nyingi saa 1, nakuta vituo vingi vimefungwa, agents hiyo time wamefungwa. So leo ndo nimepata off.
Kuna haja gani ya kuregister already? Mimi hata nikipewa time, saizi I'm a busy man, so hiyo kazi ya kwenda kuregister mimi sioni haja tena. So kana pesa yangu kama nikufunga, let them close.
Nikienda kutoa M-Pesa wananiitisha ID na ID bado niko nayo. Sasa wananiitisha mara mbili ya nini? Wao naweza zaliwa mara mbili? Si unazaliwa mara moja. Sasa hata birth certificate inatoka once.
Tuangazie taarifa nyingine. Uhaba wa mafuta. Ni huyo mwanamume amenifurahisha na kauli yake.